Mtazamaji wa Kusini Online TV, tunatumai kwamba umzima na unaendelea na shughuli zako huku ukifuatilia chaneli hii kwa ajili ya kupata taarifa na matukio mbalimbali. Bila shaka mtazamaji, umekuwa na taarifa nyingi ambazo umekuwa ukizipata kupitia mtandao huu, lakini pia kuhusu ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa taarifa kubwa ambayo imekuwa ikipewa nafasi katika vyombo vya habari vinavyopatikana katika mikoa hii ya Kusini, na hiki chombo cha Kusini Yetu ni miongoni mwa vyombo ambavyo vimekuwa vikiripoti taarifa hiyo juu ya ujio wake katika ziara ya kikazi ya siku 4 ambayo inatarajiwa kuanza hivi karibuni kuanzia Septemba 14 hadi 17 katika mkoa huu wa Mtwara, lakini pia na mkoa jirani wa Lindi kuanzia Septemba 17 hadi Septemba 19. Leo tumepata nafasi ya kuwaalika waandishi wa habari ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa muda mrefu katika mikoa hii ili kuzungumza nao, kuweza kujua na kusikia mitazamo yao juu ya ziara hii ya Rais Samia katika mikoa hii. Wanafikiri au wanadhani ni nini rais anapaswa kuzungumzia, kugusia na kufanya katika maeneo haya ambayo kwa kipindi kirefu tunaweza tukasema hivyo kumekuwa na ukame wa kuona rais akifanya ziara kwa kipindi kirefu kama hiki ama kwa siku nyingi kama hizi ambazo rais atazitumia katika ukanda huu wa mikoa ya Kusini. Andrew Mturi ambaye amekuwa akifanya kazi hiyo katika vyombo vya redio, lakini pia nimepata nafasi ya kumwalika Bryson Mshana ambaye ni katibu wa umoja wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mtwara na ni mzoefu katika tasnia hii ya habari. Amekuwa akifanya kazi kama mhariri katika chombo cha Safari Radio na vyombo vingine ambavyo amepata nafasi ya kufanyia kazi. Na hapa tuanze kuzungumza kwa kuwakaribisha tuweze kufungua mjadala wetu. Tumeona mkuu wa mkoa wa Mtwara hivi karibuni ametangaza kuja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa huu wa Mtwara kuanzia Septemba 14. Na shughuli mbalimbali zimetajwa kutarajiwa kufanywa na yeye. Tuanzie hapo kama waandishi wa habari. Kama mtakumbuka, tunaweza tukasema hii ni historia nyingine katika kipindi kirefu tangu mwaka 2019 ambapo aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 hayati Magufuli ndio aliweza kufika katika mkoa huu mnamo Aprili 2 mpaka 4 alifanya ziara ya kikazi katika mkoa wa Mtwara. Baada ya hapo kumekuwa na kipindi kirefu cha ujio wa uongozi wa nafasi ya juu kama hii. Japo tunatambua kwamba mwaka jana Rais Samia alifanya ziara katika mkoa wa Lindi kwa ajili ya kushiriki shughuli ya kitaifa ya siku ya ukimwi duniani akitumia airport ya Mtwara na kufanya salamu kwa wanamtwara na kisha kuelekea mkoani Lindi na kurejea jijini Dar es Salaam katika shughuli zake. Lakini kwa kipekee kabisa tangu apate nafasi hiyo ndio anakuja kufanya ziara hii kubwa kwa wakazi wa mikoa hii ya Kusini. Kama wanahabari, mnatamani, mnafikiri nini rais aseme, nini rais afanye katika ujio wake huu, na mnaionaje juu ya ziara hii ambayo amekwenda kuifanya Rais Samia? Nianze na Mshana.
Kama ulivyosema, ni kweli kwamba hii ni ziara ya kihistoria, ni ziara ambayo kila mtu aliyeko Mtwara anayefanya shughuli zake Mtwara angetamani kusikia rais ataongea nini. Kwa hiyo na sisi kama ulivyosema tuweze kuchangia kidogo yale ambayo tunafikiri kwamba na pengine rais akiyaongea yatakuwa yamegusa moja kwa moja maisha na maendeleo ya Mtwara kwa ujumla. Kwa mimi naweza nikasema mambo ya kuongea yako mengi, lakini kitu cha kwanza ni kushukuru kwa sababu mikoa iko mingi, nchi ni kubwa, lakini rais akaona atenge siku 4 za kuwa katika mkoa wa Mtwara. Ni jambo kubwa na ni jambo ambalo sisi kama watu wa habari, wadau wa maendeleo tunalishukuru. Kwa hiyo ninachoweza kusema mambo ya kuongea ni mengi, lakini yako mambo makubwa ya kuyaangazia. Jambo la kwanza mimi ninaloliona ni kwa upande wa usafirishaji kwa ujumla, na hususan usafirishaji katika bandari yetu hii ya Mtwara. Bandari ya Mtwara hii imekuwa ikifanyiwa maboresho kwa fedha nyingi za serikali. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuona shughuli nyingi za kiuchumi zinafanyika katika bandari ya Mtwara. Tayari kunasafirishwa makaa ya mawe, tayari kunasafirishwa simenti, lakini katika misimu kadhaa tangu mwaka 2018, 19, 19, 20, 20, 21 na 21, 22 na 22, 23 tumeona korosho ikisafirishwa kupitia bandari ya Dar es Salaam. Kwa mimi binafsi ungeniuliza, ningetamani kusikia kauli ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na maagizo ambayo anaweza akayatoa kwamba ili kustimulate uchumi wa Mtwara, Pamoja na mambo mengine yote yanayoendelea, lakini korosho msimu 2023 24, 24 25 na kuendelea isafirishwe kupitia katika bandari ya Mtwara. Korosho inaposafirishwa kupitia bandari ya Mtwara ni cheni ya mzunguko wa fedha inakuwa kubwa. Kuanzia huko inakotoka kwenye mashamba kwenda kwenye maghala makuu, kutoka kwenye maghala makuu kuisafirisha kuileta mjini. Kifika mjini hapa wote ni mzunguko wa fedha. Kuna vijana wanashusha wanaingiza kwenye maghala. Kuna magari yanasafirisha kutoka huko kufikisha hapa. Pale wanapo kwenye maghala hapa mjini kunakuwa na mama ntilie pale wengi wanahudumia wale vijana wanaofanya kazi kwenye maghala yale. Unaona, siku mzigo unatolewa kwenye ghala kupelekwa bandarini, kuna vijana wanatoa mzigo wanapakia kwenye, kuna magari huku tunaita malipwani, yanatoa yanapeleka bandarini. Kule mzigo unashushwa unapakiwa. Kwa hiyo msimu wa korosho ule unaona namna ambavyo kuna changamka. Korosho inapokuwa haisafirishiwi hapa, huo mzunguko wote hatuuoni. Kuna tofauti kubwa ukipita katika mitaa ya Mtwara wakati wa msimu wa korosho ikiwa inasafirishiwa Mtwara na ikiwa haisafirishiwi Mtwara. Kwa hiyo mimi kubwa ambalo ningependa kulisikia kutoka kwa Mheshimiwa Rais ni kutoa maagizo kwa mamlaka zinazohusika kuhakikisha kwamba korosho mwaka huu inasafirishiwa katika bandari ya Mtwara. Hilo ndio kubwa. Mwenzangu ataendelea.
Lakini tayari tulishamsikia Waziri Mkuu amegusia hilo. Kwa hiyo tunataka tuone sasa maagizo ya rais yakielekeza moja kwa moja katika mamlaka na wale wote ambao wanahusika katika sekta hiyo. Kwako Mturi, na wewe una lipi la kusema?
Mimi kwanza nishukuru kama alivyozungumza mwenzangu. Jambo la kwanza wanasema mgeni aje alafu mwenyeji apone. Na wanasema ukimuona mfalme amekuja basi wewe tangaza shida zako hapo hapo. Sasa kwa mantiki hiyo sitaenda sana kwa eneo ambalo ameligusia mwenzangu kwa sababu tayari ameshaeleza kwa mapana yake. Mimi niguse kwenye eneo la bandari. Sisi Mtwara, ndugu mtangazaji, tunapakana na nchi takriban 3 au 4. Tuko na Malawi, tuko na Zambia, tuko na Msumbiji. Unaona, yani hizi nchi tatu ni tunashabihiana kabisa. Na kwa sasa hivi serikali imeweka hela nyingi sana kupitia hii barabara ya kutoka hapa mpaka unafika Mbamba Bay na kuendelea. Unaona, kwa hiyo tayari urahisi umepatikana. Mimi nilichokuwa nakiona pamoja na umuhimu mkubwa sana wa kusafirisha korosho kwenye hii bandari ya Mtwara, lakini mimi nilichokuwa natamani kusikia kauli ya rais ni namna gani anaziunganisha hizi nchi tatu ziweze kutumia bandari ya Mtwara ili sasa kutengeneza unafuu wa maisha kwa wakazi wa Mtwara, kwa sababu sasa hivi Mtwara kama hauna sababu ya msingi ya kuja Mtwara hauwezi kuja. Tofauti na mtu ambaye atatoka hapa Mtwara aseme ninaenda Dodoma, unaweza kusema ninaenda Dodoma lakini nitalala Morogoro. Hauna sababu ya kulala Morogoro, lakini kwa sababu Morogoro ni barabarani utasema nitalala. Ukilala Morogoro utaacha fedha pale kwenye lodge, utaacha fedha kwa mama ntilie, utaacha fedha shopping nyingine. Sasa Mtwara ni mkoa wa pembezoni ambao pembezoni yake ukitaka kwenda mbele unaenda baharini. Hauna kwa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni mkoa ambao unahitaji kupata vitu vya ziada vya kuusaidia ili kuusogeza mbele na kutengeneza makusudi ya watu kuja Mtwara. Kwa mfano leo kukiwa na urahisi wa kutoa mzigo let's say wa Malawi au Zambia hapa Mtwara kuupeleka Zambia au Malawi, kuna vijana hapa wanaweza, mtu wa Zambia anaweza kashusha gari zake hapa labda 4 au 5 kupitia bandari ya Mtwara. Vijana wa hapa wanaweza kupata ajira ya kutoa gari hapa kupeleka Zambia, akirudi jioni tayari amepata dola 100, 200, 300, maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Lakini watu wa Zambia watakavyoshusha mizigo hapa au Malawi au Msumbiji, kutakuwa kuna magala hapa. Wale wanaokuja kuchukua mizigo hapa watalala. Wanaokuja labda kufanya transportation ya mizigo yao wataacha fedha hapa kwenye vituo vya mafuta na maeneo mengine. Kwa hiyo hii bandari kwanza ni moja kati ya bandari ambazo zenyewe ni za asili, zenye kina cha asili, sio cha kuchimbwa. Kwa mimi nategemea tamko la rais kupitia namna gani tunaweza tukausaidia huu mkoa na nchi kwa ujumla kupitia ukaribu wa hizi nchi tatu ambazo tunazo hapa. Na huu mpango ulishakuwepo, hiyo Mtwara Corridor ambayo tumeisikia muda mrefu, ufufuaji na ile mipango ikatafutwe ionekane wapi tumekwama, lakini kutengenezwe uharaka ambao utasaidia hii bandari kuwasaidia vijana ajira hapa, kusaidia mkoa hapa kukua kiuchumi, lakini kuisaidia nchi kwa ujumla. Kwa mimi kwa mtazamo wangu, pamoja na mengi ambayo tunaamini Mheshimiwa Rais atakuja kuyazungumza, lakini tunataka tuone, je, kuwepo kwa Mtwara eneo la mpakani kuna faida gani? Kwa sababu kuna mipaka mingi. Ukienda kwa mfano mpaka wenzetu kule Kigoma unawasaidia, ukienda Mwanza unawasaidia, ukienda hata hapo Mbeya unawasaidia, lakini Mtwara mpaka wake hauwezi kuona faida. Yaani faida hauioni. Lakini mimi nafikiri kutokana na kuto kuitumia hii bandari ili kuzilisha hizi nchi ambazo zenyewe tumepakana nazo. Kwa mimi kwa mtazamo wangu nafikiri, au ungeniambia leo rais ungependa afanye nini, ningependa aliangalie hili swala la kwamba bandari ya Mtwara itumike na hizi nchi tatu.
Manake sehemu ya uchumi wa bandari ni moja kati ya vitega uchumi vikubwa sana ambavyo vinaweza vikasaidia nchi yetu na vikasaidia mkoa na vikasaidia haya mataifa mengine ambayo tumepakana nayo kwa ujumla.
Haya, umesikia maoni ya kina Mshana na Mturi. Wote bado wamebaki pale pale katika sekta ya uchukuzi kama sijakosea. Ila Mshana amezungumzia kuhusu usafirishaji moja kwa moja wa zao la korosho, na Mturi yeye ameenda kugusia namna ya kuifungua ile Mtwara, dhima ya Mtwara Corridor katika mkoa huu wa Mtwara ambao ilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuiunganisha Mtwara na nchi jirani za huku kusini mwa Afrika. Lakini tumeona mmezungumzia uchukuzi. Sasa tuende tuangalie sekta nyingine. Tuna maji. Kama ambavyo ratiba ya rais imejielekeza. Atakapofika siku ya Septemba 14 atawasili Mtwara, lakini siku itakayofuata ataanza ziara ya kutembelea maeneo mbalimbali. Tumeona atakwenda kwenye hospitali ya kanda, atakwenda katika kuangalia na kufungua chujio ambalo limekuwa likiendeshwa na mamlaka ya maji, lakini pia bandari kama ambavyo mmegusia atakwenda huko na maeneo mengine, lakini kisha atazungumza na hadhara ya wanamtwara kupitia uwanja wa Nangwanda Sijaona. Tumeona kuna mambo mengi ambayo yapo katika maeneo mengi ambayo yanatuzunguka. Tuna wilaya karibu 4 ambazo zipo katika mkoa huu. Tuna Newala, tuna Tandahimba, tuna Masasi na tuna kule Nanyumbu. Je, katika maeneo haya nako mmeangalia kule kuna fursa gani, kuna maeneo gani ambayo rais pia angeagusia kupitia maeneo hayo nayo akayaona na kuyawekea mkazo ili kuleta tija katika mikoa hii?
Asante. Swala lingine ambalo naweza nikasema ukiacha hili la usafirishaji hususan ambalo tumelizungumzia kwa awali, ni kama ulivyozungumzia kuna changamoto bado za maji, bado hatujapata maji kwa kile kiwango ambacho kinahitajika. Wakati mwingine huku mjini inawezekana kuna nafuu kidogo, lakini kuna maeneo ukienda huko Tandahimba, huko Newala ndani ndani, ukienda Nanyumbu bado mpaka sasa hivi kuna maeneo ambayo maji bado yanafika kwa kiwango kidogo, nusu nusu. Kwa hiyo nafikiri ni eneo ambalo pia Mheshimiwa Rais, kwa sababu tayari kuna miradi ambayo inaendelea. Unajua kuna wakati wananchi wanaweza wakawa wanaambiwa na viongozi waliopo, lakini kauli ikitoka kwa mkubwa mwenyewe kuna namna yake inavyo sound katika masikio. Kwa hiyo nafikiri swala hilo la maji, miundombinu ya barabara, tayari tumeona mikataba imeshasainiwa. Kwa mfano barabara ya kupita Tandahimba Newala mpaka Masasi kilomita nafikiri 202, tayari kilomita 50 hapa zimeshakamilika na anaenda kuzindua Mheshimiwa Rais.
Na anaenda kuzindua.
Kwa hiyo nafikiri eneo la maji, eneo la miundombinu, eneo la elimu pia ni maeneo ambayo pia Mheshimiwa Rais anaweza kuyagusia na kuyaelezea. Yeye ana wataalamu ambao wanamshauri. Yeye ana wataalamu ambao wanajua namna ya kumwekea vizuri mambo ya kuwasilisha. Hatumpangii Mheshimiwa Rais cha kuongea akifika, lakini kuna mambo ambayo tungetamani, kwa sababu tumekuwa hapa kwa muda mrefu, kumsikia akiyazungumzia yeye kama yeye. Viongozi wa chini wamekuwa wakiyazungumzia, lakini yeye na kauli yake ni kubwa, na kauli yake ni mamlaka, kauli yake ni nzito zaidi. Unaona? Kwa hiyo kwa mfano akizungumzia mradi wa maji akatoa maelekezo kwamba ikifika wakati fulani maji yawe yamepatikana. Sababu kwa mfano swala la maji katika wilaya kwa mfano za Newala na Tandahimba ni jambo ambalo limekuwa la muda mrefu. La muda mrefu. Hata wakati ya hayati Magufuli alivyokuja alizungumzia, unaona. Habari za miundombinu viongozi wakifika wanazungumzia. Kwa mimi nafikiri hilo pia ni moja ya maeneo ambayo tungetamani kumsikia rais akiyazungumzia.
Shukrani Mshana kwa maoni yako na mitazamo yako. Kama ambavyo umesema, umesisitiza kwamba humpangii rais ama tumpangii rais juu ya nini cha kuzungumza, isipokuwa ni kama maoni na matamanio ambayo nyinyi kama wanahabari ambao mmekuwa mkifanya kazi katika maeneo haya mnatamani rais agusie, aseme, aagize na ikiwezekana kuchukuliwe hatua kuongezwa kama fedha, budget, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mturi, kwa upande wako labda una lipi la kuongeza katika haya?
Kwenye swala la maji kwa kifupi sana, alafu mambo mawili ya msingi kwenye swala la maji pamoja na swala la vijana. Kwenye swala la maji mimi nafikiri tu ni maagizo tu na swala zima la nia, kwa sababu kulishakuwa na uendelezwaji wa mradi wa mto Ruvuma, kutoa maji kutoa mto Ruvuma kuyaleta mjini na kwenye wilaya zake. Na sisi wilaya zetu zote hizi zimepakana na huo mto wa Ruvuma. Ukienda Newala, ukienda Tandahimba, ukienda Masasi kwenyewe tumepakana nao. Ni kuchomoa tu maji hapo mto Ruvuma kuleta huko wananchi wanufaike. Na mwaka 2015 Kulishakuwa na huo mradi na ulishasikika na wananchi walishafanyiwa tathmini. Kwa mimi nafikiri serikali sasa kupitia Mheshimiwa Rais kama anavyokuja, tuone sasa ile nia ya serikali ya kutumia mto Ruvuma kama chanzo kikuu cha maji kwenye hii mikoa ya kusini pamoja na wilaya zake, ili tumalize kabisa hili tatizo la maji. Kwa upande wa vijana mimi ningependa zaidi Mheshimiwa Rais alitazame kwa macho mawili hili swala la ajira kwa vijana. Kwa mfano mimi ningeshauri aone namna gani nyepesi ya kusaidia shughuli za vijana hasa hizi za kiufundi, kwa sababu serikali imeweka hela nyingi sana huko. Wana mpango saizi wa kuweka vyuo katika kila wilaya vya VETA. Lakini tunajiuliza wale wanafunzi ambao wamemaliza hata hizi VETA zilizopo kabla ya hizo za wilayani wako wapi? Wanafanya nini? Na nini mwelekeo wao? Majibu utakuta wale wale waliosoma VETA shughuli za ufundi ndio bodaboda ambao tunao huku mtaani. Kwa nini wanaendesha bodaboda? Hawaoni tija kwenye shughuli za ufundi. Kwa hiyo serikali ingeliangalia hili kundi, na ndio kundi ambalo wenzetu wa China wamelitumia vizuri mpaka sasa hivi wanailisha dunia kwenye maeneo ya teknolojia, kwenye maeneo ya shughuli mbalimbali za ufundi na mambo mengine. Kwa mimi ningeshauri Mheshimiwa Rais aone kuna nia ya dhati sasa kwa serikali yake pamoja na serikali yetu kwa ujumla, kuona namna gani serikali inatengeneza njia nyepesi na rahisi za kumfanya kijana aone shughuli za kujiajiri na za kiufundi zina tija kwake kwa kutengeneza njia. Kwa mfano sasa hivi mtangazaji, kijana akifungua kijiwe chake mtaani labda cha kuchomea, ili apate kazi ya serikali anaambiwa aende akajisajili JIPSA, ambako kijana wa Kitanzania hatakitaki hiyo mizunguko. Akishaona tabu anaona bora apande bodaboda asubuhi ampeleke mtu Mkanaledi apate hela yake ya kula. Sasa kwenye hili fungu hili la kwamba mpaka ukajisajili sijui JIPSA sijui wapi, vijana wengi hawataki hizo shughuli za ufundi kwa sababu mizunguko ni mikubwa. Kwa hiyo rais kwa sababu ana mamlaka aliangalie sana hili kundi kwa kulitengenezea njia nyepesi na rahisi hata za kupata shughuli za kiserikali bila kupitia kwenye hiyo mizunguko mikubwa ambayo vijana wetu wengi hawaiwezi na inahusisha mitandao. Na mitandaoni mtu lazima usome ukajaze hiyo mikataba. Kwa mimi hili na lugha yenyewe inayotumika ni shida.
Na lugha yenyewe tena.
Kwa hiyo kwani mtu akishakuwa fundi tu mtaani ameshaweka kijiwe chake, serikali ikimpa kazi ikamtengenezea tu njia nyepesi sio ya kupitia huko, kuna tatizo gani? Ili kijana mwingine aone kwamba Mshana ni fundi welding, kumbe amepewa hela kutengeneza mageti labda ya taasisi fulani ya serikali. Kumbe bwana ukiwa fundi inalipa. Lakini akishaanza mara apite JIPSA, akasaini mkataba, aombe tenda, hiyo ni mizunguko ambayo vijana wengi wa Kitanzania hawaiwezi. Kwa hiyo tutafute njia nyepesi na rahisi. Hata tumeona waziri mkuu amerasimisha shughuli za vijana wa mitaani kwenda kusoma VETA. Kwa hiyo kwa urahisi huo waliourasimisha, watengeneze tena njia nyingine nyepesi zaidi ya kumsaidia huyu kijana asipitie kwenye hiyo mizunguko mikubwa ambayo atajaza tenda, akae kwenye maintaneti, ajaze sio mikataba, itatushinda. Na vijana wetu hawana huo uwezo. Kwa hiyo rais aliangalie hili, vijana wanakwama kweli. Vijana wengi wa Kitanzania ni wabunifu, lakini wanakwama kutokana na mikwamo ya kupata kazi kwenye maeneo mbalimbali kwenye taasisi za kiserikali mpaka watimize matakwa fulani.
Pamoja na hayo ambayo mmeyaona na mmeangazia, tumeona ziara ya rais, shamra shamra zimeanza, ujio wa wageni umekuwa mkubwa. Kumbe mkoa wetu bwana ukiwa na movement hizi kama hizi ambazo tunaziona sasa unapendeza. Au nyewe mmeonaje?
Ya, na mimi mwenyewe ni shahidi. Mimi nimepigiwa simu na wadau zaidi ya 15 20 nafikiri wanaotoka Dar es Salaam kuja kwenye ziara hii ya Mheshimiwa Rais, na nimeshiriki kuwatafutia sehemu za kufikia. Kwa hiyo unaona ni vipi ambavyo tukiwa na ugeni kama huu, pamoja nayo tunayosema yazungumziwe na nini, lakini tayari tunafurahi kwamba mkoa wetu hata ukipita mtaani sasa hivi kuna uchangamfu fulani, na uchangamfu tungependa sasa uendelee hata baada ya rais kuondoka. Ndio maana unakuta tunakazia mambo ya mzunguko kuwa mkubwa. Na kwa mfano ukizungumzia Mtwara mwaka 2015 kurudi nyuma, kulikuwa na movement nyingi sana hapa mjini. Ilikuwa mtaa wa stendi kule maeneo ya Chilindima, ukifika kule gesti siku zote zimejaa. Unaona? Kila siku gesti zimejaa kwa sababu boda ilikuwa kidogo, watu wanatoka wanarudi wanafanya nini. Kulikuwa na miradi mikubwa ya utafiti hapa wa gesi na nini. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mji ulikuwa umechangamka. Kwa hiyo kwa kupitia hapo niseme pia tungependa kusikia pia rais akituambia ile miradi ya gesi iliyokuwa imesimama hapa katikati hapa kuanzia 2016 mpaka sasa. Tunajua kuna mradi mkubwa wa Lindi unakuja LNG ambao kwa vyovyote vile utachangamsha sana Mtwara. Kwa hiyo tungependa rais atuambie pia na wenyewe ule umefikia wapi pamoja na miradi mingine hii midogo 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 kwa ajili ya kuchangamsha, kama ulivyosema, kwa ajili ya kuchangamsha mji. Lakini kitu kingine, kwa sababu nafikiri tunaelekea mwisho, kwenye kilimo. Kilimo kimekuwa na panda shuka nyingi, hususan kwenye korosho. Mara unasikia pembejeo feki, unasikia sijui nini. Mimi nafikiri pia na hili nalo wakulima wangependa kusikia kauli Ya Mheshimiwa Rais. Tuna watu wa bodi ya korosho wanafanya kazi nzuri, lakini nafikiri wanatakiwa kwenda mbali zaidi, kwa sababu kwa mfano sasa hivi wananchi wanashangilia kwamba mbaazi imefika mpaka 2000 na haijawahi kufika. Ni historia katika mkoa wetu. Lakini watu wanaweza wakaenda na mawazo hayo hayo kwamba na korosho bei itakuwa kubwa. Alafu ikafikia mahali, kwa sababu hii ni biashara, biashara kuna kupanda na kushuka. Kupanda kwa ufuta na mbaazi si lazima kuwe kupanda kwa nini? Kwa korosho. Kwa hiyo lazima watu wanaohusika na masoko ya korosho, zaidi ya kuhamasisha kilimo na kupulizia kilimo bora na nini, lazima pia wakati unapofika wakati wa kuelekea msimu wa ununuzi na kuuza korosho, wafanye tathmini zao, kwa sababu wao ni wataalamu kwenye mambo hayo, warudi kwa wakulima wawaandae kisaikolojia kwamba jamani, tunakoelekea mwaka huu bei inaweza ikawa hivi. Sasa wakati mwingine wao hawafanyi kwa sababu pia korosho ni siasa. Lakini nafikiri kwa sababu ni siasa lakini ni biashara, ndivyo biashara inavyotakiwa ifanyike. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atusaidie kuwaelekeza hawa watu ambao wana mamlaka ya kusimamia korosho, warudi kwa wananchi, wawaeleze, wawape taswira ya msimu umekaaje kuelekea msimu wa korosho 2023 2024.
Bwana Mturi, una lolote la kumalizia wakati tunaelekea kufunga kipindi hiki?
Mimi kwanza nishukuru kwa kusini yetu. Ni jambo kubwa mmelifanya, lakini pia tunaamini hii sauti inakwenda mbali zaidi. Tumewahi kuona hata swala la Mheshimiwa Rais kuzungumza na kutoa kauli kuhusiana na Mtwara ni kwa sababu nyinyi waandishi mlimulika maeneo fulani fulani. Kwa hiyo kama alivyozungumza mwenzangu, tunaomba hizi shamra shamra na hata shughuli za usafi na mambo mengine ambayo tumeyaona yakiendelea katika mji wetu, basi iwe ni tabia, isiwe tu kwamba leo kiongozi anakuja watu wanahangaika kuzoa madampo, kumbe mambo haya yanawezekana. Kwa hiyo tunaomba hili swala hata wanaohusika liendelee, liwe endelevu. Kila mwananchi katika eneo lake, kila mwananchi katika taasisi yake au eneo lake la kazi hakikishe linakuwa safi siku hadi siku, na iwe ni tabia yetu. Kama tunavyoona Mtwara leo inapendeza kwa sababu mheshimiwa anakuja, basi iwe ni tabia yetu hiyo hiyo. Sio mgeni anakuja unachomoa chombo kisafi kabatini na kile ambacho kina thamani, alafu akishaondoka nyinyi mnaobaki mnakula kwenye vyombo vya bati. Hii nafikiri sio sura nzuri sana kwa mkoa wetu.
Mtazamaji wa Kusini Online TV, hivyo ndivyo tunavyohitimisha mazungumzo yetu kutokea hapa Cashewnut Hotel ambao wametudhamini kutupa eneo hili na kuweza kufanya mjadala wetu kwa ajili ya kuangazia ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anakuja kuifanyia katika mkoa huu wa Mtwara na Lindi. Na kama ambavyo umesikia wanahabari ambao wanafanya kazi katika mkoa huu wakitoa maoni yao na mitazamo yao juu ya matarajio yao juu ya ujio huu wa Rais Samia katika mikoa hii ya kusini mwa Tanzania. Mimi naitwa Salma Mkalibala. Nilikuwa nazungumza na Andrew Mturi pamoja na Bryson Mshana ambao ni waandishi wa habari kutokea hapa mkoani Mtwara. Kwa niaba ya producer Mo Business, tunakusihi mtazamaji usiache kusubscribe YouTube channel hii ya Kusini Yetu kwa ajili ya kupata taarifa na matukio mbalimbali.